Lillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillahi rabbil alamin salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sa'id lana mimma nurid, Allahumma sa'id lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba, tuna kila sababu ya kusema asante kwa muda huu na wakati huu ambao umetuweka mahali hapa Baba, kwa lengo zuri kabisa ambalo tunatarajia jirani wetu aweze kusoma ilani ya Chama cha Mapinduzi, utekelezaji wake. Baba, tunajua kwa nguvu zake na kwa nguvu zetu hatuwezi, bali kwa kupitia wewe unaweza. Mungu, tunafunga hila zote za mwovu shetani ambazo kazi yake ni kuharibu mahali hapa, asipate nafasi hata moja. Tunasema ashindwe kwa jina la Yesu Kristo, hana mamlaka kabisa. Mungu, tunaombea mkutano huu ili unapoanza uwe na baraka zote, uwe na hekima na busara, na tunakutegemea wewe, hakuna mwingine ambaye tunamtegemea. Mungu, nasema asante, nikiomba yote ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Sakuveda oye! Nawapenda. Kama alivyosema diwani wangu kwamba nimetoka safari, nilifiwa wiki iliyopita. Kakangu ninayemfuata mimi mke wake anatoka Nairobi na wenyewe wanakaa Marekani. Kwa hiyo babake mzazi alifariki wiki iliyopita, kwa hiyo ikabidi niondoke. Tumezika jana na ikabidi niondoke kwa ajili ya kuwahi mikutano hii. Kwa hiyo nilipofika mimi moja kwa moja sijafika nyumbani, nikaona nije hapa kuwaona na kuona kikao kinaendaje cha Mheshimiwa Diwani. Mungu ni mwema. Mheshimiwa Diwani kila siku mlikuwa mnamuulizia kwamba yuko wapi, yuko wapi, pamoja na Mheshimiwa mbunge. Maswali yote ya mbunge atayajibu. Kwa sababu anapokuwepo Mheshimiwa Diwani anasimama kwa niaba ya mbunge, kwa niaba ya rais. Tumeelewana? Kwa hiyo kama kuna lolote ambalo linawakera, atakapomaliza kusoma ilani atawapa nafasi ya kuuliza maswali, mtamuuliza maswali na ataweza kuyajibu. Sawa sawa.
Mbezi Juu safi! Kwa majina naitwa Zauda Juma Ibrahim, ni OCS wa kituo cha polisi Goba. Mnapafahamu Goba? Mimi ndio mkuu wa kituo chenu. Nawakaribisha sana, lakini pia kuna dawati la kijinsia, wale wanaonyanyaswa watoto, wakina mama na wakina baba. Asanteni sana.
Oye! Mama Shekifu oye! Katibu wetu Rashid oye! Viongozi wote wa meza kuu oye! Ndugu mwenyekiti wa kata yangu ya Mbezi Juu, mama yangu Agnes Shekifu, nakushukuru sana kwa kuweza kuhudhuria mkutano wangu wa leo, na katibu wangu wa kata kakangu Rashid, mwenezi wa kata kakangu Maulid Ling'ande, viongozi wote wa kata walioko hapa. Nimeona mwenyekiti wangu wa wazazi, naomba mwenyekiti wa wazazi nao tusalimie. Sidhani kama watu wanakufahamu, inabidi tusalimie. Lakini nikishamaliza kufanya itifaki nitakukabidhi mic utatusalimia. Viongozi wa serikali mliopo hapa, kaangu Juma mtendaji wangu wa kata, dada yangu Faraja mtendaji wangu wa kata wa mtaa wa Mbezi Mtoni, naona nataka kupandisha cheo uwe wa kata. Mwenyekiti wangu wa serikali za mtaa Mzee Mwanga, mkuu wa kituo cha Goba OCS na viongozi wote mlioko hapa, polisi kata wetu kakangu mimi, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba kakangu mwenyekiti wangu wa wazazi, nilipata malalamiko kidogo kwamba hawamfahamu mtendaji wao wa mtaa Mbezi Juu. Ni kweli Mbezi Juu hakuna mtendaji wa mtaa, lakini kunaye aliyekaimishwa na mtendaji wangu wa kata ili aweze kusimamia kata ya Mbezi Juu, ambaye ni dada yangu Faraja. Mnamfahamu?
Bila kuwapongeza vijana wa hamasa nitakuwa nimekosea sana. Hamasa oye! Asanteni sana kwa namna ambavyo mmeendelea kuniunga mkono. Basi ndugu zangu, mimi naomba niende moja kwa moja kwenye utekelezaji wa ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa kipindi cha miaka miwili ambayo nimekuwa madarakani, na nina imani bado ninayo nafasi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu tu atujalie uzima na afya njema ili tuweze kuendeleza gurudumu hili la maendeleo kwenye kata yetu. Ndugu zangu, katika kipindi hiki cha miaka miwili yako mambo ambayo tumeyafanya kwenye kata yetu. Wakati napanga mkutano wa kuja Sakuveda, kuna baadhi ya watu walitaka kunikatisha tamaa, wakasema unaenda Sakuveda, umefanya nini Sakuveda? Nikasikitika sana kwa sababu kata ya Mbezi Juu inaundwa na mitaa mitano. Sakuveda sio kata. Katika mitaa mitano kabisa tunafahamu kwamba yapo maendeleo ambayo yamefanyika na moja kwa moja yanagusa pia Sakuveda na yanagusa na mitaa mingine, kama alivyotangulia kusema kakaangu Juma hapa kwamba kama tumeboresha eneo la elimu, tukaongeza madarasa, yalikuwa madarasa machache, tukaongeza madarasa 18. Hatujaigusa Sakuveda hapo ndugu zangu. Lakini pia tumeongeza madarasa ya shule za msingi ambayo Mbezi Juu yameongezeka matatu, lakini na Mbezi Ndumbwi yameongezeka matatu. Hatujagusa hapo Sakuveda. Watoto wetu wanasoma wapi? Watoto wetu wanasoma wapi? Kwa hiyo ninao ya kusema mbele yenu, lazima nizungumze, na najua changamoto zilizopo hapa na leo nitazitolea majibu. Najua watu wengi watasema kila siku anakuja anazungumza anaondoka. Nawaambie hivi, hautapita muda wangu wa miaka mitano bila kutekeleza yale ambayo nimeahidi Sakuveda.
Sawa mama, sema sema sema.
Lakini pia tumefanya ujenzi wa vyoo ambavyo kwenye shule zetu za shule yetu ya sekondari ilikuwa na changamoto ya chemba, lakini na vyoo tumefanya pale vyoo karibia 15 tumevirekebisha na kuvibadilisha. Lakini pia shule yangu ya msingi Ndumbwi tumeongeza vyoo 13 na tuna ujenzi ambao tunautarajia wa vyoo 13 tena shule ya msingi Mbezi Juu. Kama mnavyojua changamoto za watoto wetu kiafya, lazima tutengeneze mazingira mazuri kwenye vyoo vyetu. Ndugu zangu, yako mambo mengi sana ambayo nikianza kusema moja moja hapa tunaweza tukachukua muda mrefu, lakini nitataja kwa haraka haraka na kwa uchache ili tuweze kuenda na muda wetu. Tuna pale zahanati ya Ndumbwi palikuwa hapana chumba cha kujifungulia wakina mama ambayo ni maternity, lakini kwa kipindi kifupi tu tumeweka maternity na tumeboresha pale ile zahanati yetu. Nikisema Ndumbwi, mtu mwingine atasema Ndumbwi mbali, bora niende Kawe. Ni ukweli, mimi mwenyewe pia siwezi kukataa kwamba unaweza ukaenda Kawe, kwa sababu hata maendeleo yaliyofanyika Kawe bado stili ni ya Chama cha Mapinduzi ndio imefanya. Lakini ndugu zangu, huko ukarabati wa madarasa 13 ambayo tumefanya pale shule ya msingi Ndumbwi, tumekarabati madarasa yote pale, lakini tukaongeza pia madarasa mengine kama nilivyowaambia hapo awali, matatu yaliongezeka mapya kabisa na yote yanatumika sasa hivi. Watoto wetu wanasoma kwa nafasi. Zamani walikuwa wanasoma kwa shida, kwa kubanana, lakini sasa hivi nadhani wanafunzi wanakaa 45, hawazidi sana, labda wakizidi sana labda 48, 50, lakini zamani ilikuwa ni watoto wengi sana wanakaa kwenye darasa moja, kiasi kwamba kulikuwa na msongamano mkubwa sana kwenye hayo madarasa. Ndugu zangu, nimefanikiwa kupata ujenzi wa vivuko viwili. Kivuko cha kwanza ni kivuko cha Wakuria ambayo ni daraja kabisa na lenyewe linaendelea na ujenzi pale, linaenda kukamilika. Kuna mtu hapa atakuwa anajiuliza mbona anajenga Ndumbwi? Hapana, tunaenda kwa awamu, na kama mnavyofahamu, kama serikali yetu huwa inasikiliza, kuna vitu ambavyo vinazungumzwa vya kwanza na kuna vingine ambavyo vinafuata, lakini katika utekelezaji huwa wanaangalia pia ni wapi pana changamoto zaidi na wapi pana watu wengi zaidi. Hilo pia mkae mkilifahamu kwamba huwa linaangaliwa. Lakini pia tuna ukarabati wa daraja letu la Ndumbwi, lakini pia tuna kivuko kingine cha mito miwili ambacho kinajengwa. Kangu Juma hapa ameshaniambia kwamba tumeshapata mkandarasi, kwa hiyo kinaenda kujengwa.
Nafahamu changamoto zilizopo hapa Sakuveda ndugu zangu, wala sio kwamba mimi sifahamu. Ninaona barabara yetu namna ilivyo, kwa sababu na mimi napita hii barabara, lakini nafahamu tulikuja kutembea na mheshimiwa mbunge, tukaangalia eneo la kuweka kivuko kinachounganisha kwa Mzee Juma na Sakuveda. Ndugu zangu, hivyo vyote vinaenda kutekelezeka. Ni wakati tu muwe na amani na muwe na amani kubwa kwamba tunaenda kuyafanya haya yote. Lazima tutaenda kuwawekea kivuko cha kuwasaidia kuwasiliana na mtaa wa Mbezi Mtoni. Na jambo lingine, tumetengeneza barabara katika kata yetu, almost barabara 18 zimetengenezwa kwa kiwango cha changarawe, lakini pia ziko barabara ambazo zinatengenezwa kwa kiwango cha zege. Barabara hii ya Sakuveda ndugu zangu ilitengewa fedha muda mrefu, na walisema kwamba wangeweza kuifanya kwa mradi wa DMDP 3 ambayo ndio inatarajiwa kuanza. Na barabara hii ni ya lami, sio barabara ya changarawe wala sio barabara ya zege. Kwa hiyo ndugu zangu, nitapata muda hapa nitampigia mkandarasi ili atuambie lini wanakuja kuanza kutengeneza barabara yetu ya Mbezi Sakuveda. Sakuveda oye! Ndugu zangu, nakumbuka nilivyokuja hapa tulizungumzia swala zima la sehemu la kuzikana, na mkatoa na maelekezo kwamba kuna eneo ambalo mngependa liwe sehemu ya kuzikana, lakini pia mliniambia kuna vijana wetu ambao wanafanya biashara ya usafirishaji pale bondeni, bodaboda, wanahitaji wapate eneo kwa ajili ya kufanya parking. Maeneo ya jeshi ndugu zangu huwa hayaingiliwi ovyo ovyo, lazima kufuatwe, kuwa na taratibu ambazo zinafuatwa. Na nadhani kwamba atakuwa yale yote ambayo tulikuwa tumezungumza, huyu mwingine atakuwa yako kwenye maandishi, ataendelea kutusaidia. Naye nilimgusia alipokuja kwenye mkutano wangu wa Jogoo. Leo ningependa awepo hapa, lakini na yeye alikuwa na shughuli zingine akashindwa kuweza kufika hapa. Kwa hiyo tunaendelea kulifanyia kazi na tunaendelea kulichakata hili jambo la kupata eneo kwa ajili ya vijana wa bodaboda, lakini pia na lile eneo ambalo mmesema kwamba linafaa kwa ajili ya kufanya eneo liwe la maziko. Kuna swala zima la urasimishaji. Namshukuru sana mzee wangu, aliniletea taarifa ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba wako wananchi ambao tayari walishachangia fedha kwa ajili ya urasimishaji kwenye mtaa huu wa Sakuveda. Na leo nilimuomba mtu wa ardhi ili aje hapa atoe majibu ya swala hilo. Kwa bahati mbaya naona mpaka sasa hajafika, lakini majibu yake si mabaya sana, na waliahidi kwamba watakuja na wako tayari kuwarasimisha watu, sio tena kupata zile leseni za makazi, bali ni kuwarasimisha wananchi wote wa kata ya Mbezi Juu, kila mmoja ili aweze kuwa na haki yake. Mbezi Juu oye! Najua mkinyamaza hivyo mtakuwa mnanisikiliza kwa makini sana.
Tunakusikia mheshimiwa.
Bado tunayo mengi ambayo tunatarajia kuyafanya kwenye kata yetu, kama nilivyosema hapo awali, ikiwemo kivuko cha kwa Mzee Juma ambacho kinawaunganisha hapa na Sakuveda, lakini pia kuna ujenzi wa zahanati ambayo tumeshatengewa fedha karibia milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Kiwanja kimepatikana pale Mbezi Mtoni. Lakini kuna kufanya ukarabati wa shule yetu ya msingi Mbezi Juu. Lakini pia tunajengewa maabara pale Mbezi Juu, fedha imeshatengwa. Yaani ninayo yazungumza hapa tayari hela zake zilishatengwa na manispaa yetu bado tu kwenye kuletwa kwenye utekelezaji. Lakini pia tuna mpango wa kuongeza vyoo ambavyo nilishasema hapo awali. Ni mambo ni mengi kwa kweli, na nawashukuru sana kwa kuniamini na kuniamini kwamba mimi niende nikawe msemaji wenu, na nadhani mtakuwa mmeridhishwa na namna ambavyo kazi zinaendelea kufanya. Kuna kilichosimama ndugu zangu. Mama Samia oye!
Kuna oye!
Dr. Gwajima oye!
Oye! Hapo ndipo wapi?
Naomba niende nikazungumzie swala zima sasa la mikopo ile ya 10%. Seme tu kwamba naomba niwahamasishe sana wakina mama, mchangamkie hii fursa. Hii ni fursa ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais kwa sababu maalum ili kuwainua wananchi wake. Wala hizi fedha hazimchagui mtu, wala hizi fedha sio kwa sababu ya watu fulani fulani. Tunawakopesha watu wa aina zote. Watu wengine watasema wanasumbua kwenye hii mikopo. Usumbufu hauwezi kukosekana sehemu yoyote.
Kwa sababu ili uweze kupata mkopo lazima kuna zile process za kufuata ili uweze kupata mkopo. Hakuna mtu ambaye atapewa hela, yani utaenda tu asubuhi alafu utafika pale utakabidhiwa fedha uondoke nazo. Na hizi hela hazina riba. Ni hela ambazo zinatolewa, ukichukua milioni 5 unarudisha milioni 5 hiyo hiyo, hauongezewi riba ya aina yoyote. Hizi fedha zinawalenga akina mama. Kama mnavyofahamu, wanawake kwenye hii mikopo ya 10% wametengewa 4% na hawana ukomo. Yaani hata kama ukiwa na miaka 110, 120 unaruhusiwa kukopa mkopo huu. Vijana wanaoruhusiwa kukopa mkopo huu ni kuanzia miaka 18 hadi miaka 35. Hapa tuchagui iwe ni mwanamke ama ni mwanaume, ila mwanamke ana nafasi kubwa, yaani binti wa kike anaweza kukopesheka tena kwenye kundi la wanawake, na kwenye kundi hilo la vijana pia lina 4%. Lakini pia kuna ndugu zetu wenye ulemavu na wenyewe wametengewa 2% kuweza kukopesheka kwenye hii mikopo. Sasa cha ajabu, watu wenye ulemavu wanajitokeza, wanakopa na wanafanikiwa, wanapata fedha. Lakini watu wazima ambao wana mikono, wana miguu, wana macho, wanakata tamaa, wanarudi nyuma, wanasemeana maneno mengine yasiyofaa, kwa sababu unakuta mtu mwingine yeye amepata, lakini akikutana na wenzie anawaambia hivi, mikopo yeye hamwezi kupata. Jamani, msisikilize maneno ya mtaani. Njooni ofisini, ulizeni, mtaelekezwa. Na mikopo hii haimchagui mtu yoyote. Na mwingine anasema saa nyingine hatuna biashara, sasa tutakuja kuombea mkopo huu kwa kitu kipi? Mkopo huu hautolewi tu kwa sababu mtu una biashara au kikundi kina biashara. Hata kama unataka kuanzisha biashara, ukishaandika tu andiko vizuri la kuonyesha kwamba unataka kukopesheka, basi sisi tutaangalia na unaenda kutekeleza huo mradi wapi, tutakupa pesa kwa ajili ya kwenda kutekeleza huo mradi wako. Lakini mradi ni lazima uwe wa kikundi, sio mradi wa mtu mmoja mmoja. Utakuta hapa kuna wengine walishaomba mikopo na lakini wakakosa. Na changamoto ni hii moja. Wanakuja mama fulani ana genge, wanasema sasa twende tukakope kwa kupitia genge la huyo mama fulani. Wakati huo mama fulani hawajamweka sawa. Wanakuja kule wanaandaa prosesi zote, wanakuwa wamepita. Lakini wanafika sasa wanaulizwa genge la nani? Wanaanza la mama fulani. Sasa ukishasema genge la mama fulani tayari umeshajiharibia kukopa, kwa sababu hatukopeshi mtu mmoja, tunakopesha kikundi cha watu watano. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho kinawakosesha wamama mikopo pia. Mikopo hii ilianza kutolewa 2017 hadi leo tunatoa mikopo tena, tunatoa zaidi. Sasa hivi tunatoa fedha nyingi sana. Kama robo iliyopita tumetoa bilioni 2.7 kwa ajili ya kuwagaia wananchi wa Kinondoni wote, kata zetu zote 20. Na tunatoa hizi fedha kila robo. Nikisema robo ni kila baada ya miezi mitatu hizi hela zinatolewa. Sasa kuna wale ambao walikopa 2017 na mikopo ya kipindi kile cha 2017 ilikuwa ni midogo mno, mwenyekiti. Ilikuwa ni 500,000 kwa watu 10, unakuta milioni 2 kwa watu 10. Sasa wale watu wamekimbiana kimbiana kiasi kwamba kuna ambao wanatamani wangeendelea kukopa na wengine wamelipa mikopo yao, wengine wamewakimbia. Sasa wanashindwa kuendelea kukopa kwa sababu tayari wameshaingia kwenye sehemu ambao hawawezi kukopesheka tena. Mimi niwaombe mjitahidi, mtafutane, mmalize hiyo mikopo midogo midogo ili muweze kukopesheka fedha ambazo zitaweza kuwatosha na kuweza kufanya biashara ambazo zitaonekana. Nia ya Mama Samia ni kuanzisha viwanda vidogo vidogo, na viwanda vidogo vidogo akina mama hapa wapo wanavyo, wanaweza kufanya. Kuna watu hapa ni mafundi wazuri sana wa kutengeneza batiki, lakini pia wako watu hapa ni wazuri sana wa kutengeneza vifaa mbalimbali vya usafi majumbani, wazuri sana. Wengine hata kwa kuuza tu karanga, karanga zako pia unaweza ukajikuta unazifunga vizuri, unazipeleka hadi kwenye masupermarket. Kwani hamjaona masupermarket kuna karanga zinauzwa jamani? Kwa hiyo hizi zote ni biashara, zote ni biashara. Kwa hiyo mimi niwashauri ndugu zangu, hebu tusirudi nyuma, tuje tusikilizane. Kama kuna changamoto basi naomba mnitafute, niambie diwani, kuna 1 2 3.
Ili tujue tuna solve vipi haya matatizo yetu, ili nyinyi muweze kupata hii mikopo ya 10% na ili muweze kuweza kuboresha maisha yenu. Siku zote nikizungumziaga swala la mikopo, mama, sitaacha kuzungumzia pia deni lililopo, kwa sababu hapa simdai mtu, lakini na tunakumbushana tu, hizi fedha zinatolewa. Ukipewa ile fedha kama ni let's say umepewa milioni 5, unairudisha milioni 5 kama ilivyo, na wewe mwenyewe ndio unajikomiti kwamba unasema utairudisha kwa muda gani. Kuna mwaka mmoja, kuna miaka miwili, kuna miaka mitatu. Ni wewe mwenyewe namna ambavyo utakavyokuwa umesaini ule mkataba wa marejesho, kiasi kwamba unakuta kundi kubwa linaomba mikopo, lakini fedha ambazo zinatengwa kwa ajili ya kukopesha ni chache. Lakini laiti kama watu wote wangekopa wanafuata zile taratibu, wanachukua na kurejesha, hakuna mwanamke hata mmoja angeweza kukosa mkopo. Hebu fikiria, sisi tunatenga bilioni 2.7, alafu unakuta nje kuna karibia bilioni 8 ambazo hazijarudi. Je, zingerudi zote hizo, tungeweza kukopesheka wote hapa, tukawa kila mtu anafanya kazi yake, kila mtu anafanya biashara yake. Mimi nawahamasisha wale ambao wanachukua fedha za manispaa, basi wajitahidi katika marejesho, na hizi fedha za serikali hazipotei. Ukichukua hata utajificha wapi, hizi hela zitarudi tu. Sasa itakuwa haipendezi, haipendezi kweli jamani, mtu umekopa 500,000 alafu hiyo 500,000 ikupeleke mahakamani, haipendezi. Lakini tena serikali yetu hata haikubali. Mfano kama sasa hivi unaweza kuendelea kulipa hata kidogo kidogo, 50 50, 20 20, mradi ufanye nini, umalize lile deni. Kwa hiyo mimi niwashauri tu ndugu zangu, basi hebu muamke sasa, mrudishe zile fedha. Jamani, namuona mwanangu Zuchu anaingia hapa. Tutakuwa na Zuchu jamani hapa. Tukimaliza mkutano wetu tutatumbuizwa hapa na mrembo Zuchu, mtoto wangu huyo watatu. Ndugu zangu, nimesema kuhusiana na swala la 10%, lakini pia niseme kuna swala zima la elimu bora kwa watoto wetu. Wakina mama sasa hivi tumekuwa tuko busy sana, hatufuatilii maendeleo ya watoto wetu mashuleni. Dunia imeharibika sasa hivi. Ninawahamasisha wakina mama, maana najua wakina mama ndio walezi wa familia. Tukisema akina mama jeshi kubwa, ni kwa sababu tunajua bila mama mambo hayaendi.
Kweli kabisa mama.
Kwa hiyo mimi niseme akina mama sasa tuamke. Hebu tujitahidi kuangalia maendeleo ya watoto wetu. Tafuta muda basi hata uweze kuangalia daftari la mtoto. Je, huko shule anaandika? Je, huko shule anafanya nini? Je, marafiki zake ni kina nani? Hamuwapi hata muda kidogo wa kumsikiliza mtoto. Mtoto anataka kukwambia kitu, toka hapa. Unashika simu na chat. Kumbe mtoto angeweza kukwambia neno ambalo lingekufumbua wewe macho yako na ukaona namna gani unaweza kumsaidia huyo mtoto. Sasa hivi kuna unyanyasaji wa kijinsia mkubwa sana unaoendelea huko shuleni. Watoto, kwa mfano tuchukulie shule yetu ya Mbezi Juu. Nyinyi mnajua kama shule ya Mbezi Juu kuna sekondari na primary. Kwa maana kuna vijana wakubwa na kuna vijana wadogo.
Ndio mama.
Sasa tusipokuwa tunawafuatilia watoto, kuna mambo mabaya yanaweza katokea kwenye maeneo hayo ya shuleni. Hebu tujifunze sasa kuanza kuwakagua watoto wetu, kwanza kielimu, lakini pia na afya zao. Kuna siku moja nilipata story ambayo iliniumiza sana. Kuna mama mmoja alikuwa na mtoto wake wa kiume mdogo tu. Yule mtoto lakini alikuwa analala chumba kingine, analala kwenye kitanda chake na chumba chake. Anaenda shule, akirudi shule chakula kiko kama ni mezani atakula. Kimaliza mtoto kama ni kuoga anaoga mwenyewe, anarudi anaenda kulala chumbani. Hana muda na mzazi wake. Wote, yani wote hawana muda nao. Sasa yule mtoto kumbe alikuwa ana homa, anaumwa. Akija akisikia tu vibaya anaingia chumbani anaenda analala. Joto likapanda sana, kama mnavyofahamu wazazi. Temperature ikipanda sana mtoto anapata nini? Degedege. Mtoto yule alikakamaa. Mama yake habari hana. Sasa wewe hata mtoto wako umempangia, umemweka kwenye chumba kingine, unashindwa hata kwenda kumkagua na kumgusagusa mtoto wako kwamba amelala yuko salama. Inakuwa haipendezi.
Hebu turudi kwenye zile zama zetu za zamani wakina mama, za kuangalia watoto wetu na kuwatunza watoto wetu na kuwapenda watoto wetu. Mtoto kalala, basi pita kidogo, mguse, muangalie kama yuko sawa. Mwingine unaweza kuta amelala vibaya, unamweka vizuri na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tusaidiane kwenye hilo. Tumetoka hapa sasa hivi tu tulikuwa na swala zima la lishe kwenye kata yetu, na tumefundishwa baadhi ya vyakula ikiwepo lishe ya mbaazi. Najua hapa dadangu Faraja utakuwa umeenjoy sana, maana niliona ule msosi ulikuwa sio mchezo. Jamani, tunahitajika kula vyakula vyenye kuleta afya za miili yetu. Tupunguze sana sana mafuta, tupunguze sana sana sukari. Tukila vyakula vyenye afya na sisi tutaweza kulitumikia taifa yetu vizuri. Lakini nimesikia pale yule mkufunzi alisema kwamba vyakula vya aina ya mbaazi, yani kama maharage, kunde, choroko, hizo zote jamani, wanasema kwamba yani katika mboga ambazo ni nzuri, ambazo zinasaidia sana kwenye miili yetu, hizo ni mboga ambazo zinahitajika sana. Kwa hiyo tusiache kula hizo mboga. Tujitahidi kula mboga za namna hiyo, kwa sababu kwanza nimesikia kwamba kuna hiyo mboga ya mbaazi inasaidia na pamoja na kunde na choroko na maharage, inasaidia kuzuia mtu asipatwe na kisukari, lakini pia inasaidia kwa wale wenye kisukari, kisukari kushuka, lakini pia wanasema inapunguza hizo mboga zinapunguza uzito. Kwa hiyo kuna faida nyingi, inaimarisha mifupa. Kwa hiyo tujitahidi sana sana tusikose hizo mboga, lakini sio tu unakula maharage peke yake, unasahau na jamii nyingine ya vyakula, na samaki, nyama na kadhalika. Lakini pia kuna matunda, tujitahidi kupata matunda wakati wa mlo wetu wowote ule ambao tunakula. Watoto, jamani, tunawaomba wakina mama mtusaidie sana kwa watoto. Watoto wanahitaji lishe, wanahitaji lishe bora. Mtoto utakuta kakifuta, usishare na mwingine. Na hii itasaidia jamii yetu, itaenda vizuri. Kwa mfano kwenye magrupu yetu haya ambayo tunayaunda ya WhatsApp, kuna rika tofauti tofauti. Utakuta kuna mtoto mdogo kabisa, lakini kuna watu wazima. Sasa unaposhare vitu kama vile, yule mtoto mdogo nadhani anachukuaje, analichukuliaje hilo jambo? Kwa hiyo tuombe ndugu zangu kwenye hili, tusaidiane. Hii mitandao ya kijamii iliyoletwa haikuletwa kwa ajili ya kutuharibu sisi na mila zetu na desturi zetu. Tuitumie katika kuleta tija katika taifa letu na si vinginevyo. Ndugu zangu, nimesema mambo mengi sana. Sasa hapa ni at least nitoe muda, maana tuna kama dakika 10 15 hivi za kuwasikiliza nyinyi sasa yale ambayo ungependa kunishirikisha kama diwani wenu, lakini pia yale ambayo nadhani kwamba yana tija na mimi sijayagusa, ili tuweze kupata majibu hapa hapa. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana kwa usikivu wenu. Asanteni sana kwa kunisikiliza ndugu zangu.